Msanii wa Lamata. Lamata ni moja ya supporting character katika timu ya Harmonize, na kwa hiyo inapotokea yeye anahusika katika event fulani fulani, sisi pia huwa tuna support. Kikubwa mtu akitaka support ya mimi binafsi, mimi niko sifungamani na pande yote, I support anyone, ili mradi tu kusogeza muziki wetu na sanaa yetu mbele. Yeah.
Nikutoe nje ya wewe kidogo, tuachane na Harmonize na muziki wa kwake. Quick Rocka alikuwa katika moja ya group lilikuwa linaitwa Raka. Raka ziko wapi mpaka sasa?
Rakas bana, imepita miaka mingi, kama miaka 10 sasa hivi. Watu wana maisha tofauti, wengine mabenka, wengine maarchitect, wengine nini. Mi peke yangu ndo nimebakia kwenye mziki kwa vile nafanya production na filamu na vitu kama hizo. So maisha yameendelea kifupi.
Unaweza kuniibia siri Chief Rocka yuko wapi?
Chief Rocka ni benka.
Mo Raka.
Moraka ni mfanyabiashara na ni mkulima pia.
Biashara gani?
Okay, Quick. Naweza nikazungumza kitu kimoja. Watu wamezoea kukuona wewe kwenye music labda na production. Kwenye filamu wanaona kama umekuja ghafla, wewe unajizungumziaje?
Najizungumzia vizuri, nimekuja na watu wamenipokea vizuri, kwa hiyo ni jambo la heri. Kikubwa ni kuongeza juhudi na kufanya kazi nyingi zaidi ili watu wanione katika engo tofauti tofauti katika sekta ya filamu.
Watu wanasema kwamba ukiwa unafanya film ni lazima ufanye mazoezi au upite kwenye short course fulani ili uweze kuwa vizuri. Uliwahi kufanya hivi?
Hapana, ni talent tu, lakini I'm looking forward kusomea acting na vitu kama hizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kipaji tu ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia, lakini in the future ili kuendelea kutanua wigo wangu, huenda kufika hata maybe ma Hollywood au wapi, inabidi madarasa kidogo yahusike. Yes.
Wapi kundi letu la kuchana hiyo mchezo?
Ha?
Kundi letu la kuchana vijana wetu umewacha.
Kikubwa ni ule muziki wake kuanzia Aiyola mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimekuwa ni rafiki yake na nimekuwa ni shabiki yake all the time. Kwa hiyo mabadiliko mengine hizo ni siasa tu za muziki, lakini kikubwa ni muziki wake.